Karibu tena mtazamaji, na shukran kwa kuendelea kusalia nami ndani ya Jukwaa la KTN nikiendesha mazungumzo kuhusiana na uhaba wa walimu humu nchini, tukiangazia masuala tofauti yanayochangia hilo na pia yanayotokana na kutokuwepo kwa walimu wa kutosha katika madarasa ya shule mbalimbali za msingi na sekondari humu nchini. Studioni namhusisha Daktari Paul Wanjohi ambaye ni mweka hazina katika chama cha APBET na vilevile pia ni mchanganuzi wa masuala ya elimu, na pia namhusisha Munyengo Otuoma ambaye ni mkurugenzi mkuu wa shule ya Emmanuel School na pia ni mchanganuzi wa masuala ya siasa na ni mwalimu. Karibuni kwenye sehemu ya pili.
Asante sana.
Asante sana.
Naam, tukizungumzia swala la kuwepo kwa uhamisho wa walimu ambalo ni swala pia tumeliona kwenye siku zilizopita likiwa linaonekana kuwakera baadhi ya walimu, kuhamishwa katika maeneo ambayo hawajayapendelea na pia kuhamishwa katika shule ambazo wanahisi walikuwa wapo sawa na kupelekwa mbali na maeneo ambayo ni mbali na pale walipokuwa wanaishi. Hili linachangia kwa upande mmoja au mwingine katika aidha matokeo ya wanafunzi na pia katika hali tu ya msongo wa mawazo ya mwalimu na pia katika mazingira mazuri ya kufanya kazi.
Asante sana Bi Mwasiwa, na kwanza nichukue fursa hii katika kipindi upande wa pili niweze kusalimia mtazamaji, na tena tuseme tunapokea wanafunzi wetu waliokuwa shule za mabweni leo wakifika kutoka mashule ili wawe na likizo fupi ya half term.
Half term.
Na tena kama vile mlivyojadiliana pale awali, tutoe rambirambi zetu kwa walimu ambao wameathirika hasa sehemu ziko na budgets kule sehemu za Baringo, na tuseme hilo ni jambo ambalo mmeligusia vema pale awali, na kama vile mwenzangu alisema ya kwamba usalama watokana na kila mmoja wetu.
Maringo.
Serikali pia jukumu lake ilichukue vema, na kwa hivyo sasa tujiulize hilo unalolisema, walimu kuhamishwa kutoka sehemu moja mpaka sehemu nyingine. Tunajua kwamba mwalimu kama amekaa pahali kwa miaka 5, ameanza biashara zake pale, watoto wake wako pengine wako shule eneo lile. Sasa unapomhamisha, tuseme kwanza ni mama na bwana alikuja kukaa pamoja na mama. Kwa hivyo kama ni mama anataka kuhamishwa, baba au bwana anafanya kazi pale. Sasa utatenganisha wawili aje? Tuseme umemtoa sehemu ya Nyeri umempeleka Mandera, hiyo ni sasa ni kuvuja mtu moyo kabisa. Kwa hivyo kile tungelisema ni kwamba kama kungelikuwa na policy nzuri ya kuhamisha walimu, halingekuwa ni jambo baya au ni jambo nzito, kwa sababu mwalimu mwenyewe angelikuwa akijaza karatasi aseme naomba niweze kuhamishwa ili niende pahali ambapo nasikia pengine nitasikia nikifanya kazi vema. Lakini hili jambo la kumhamisha mwalimu hata bila yeye kutarajia linakaa ni kama jambo la kumpa adhabu, na tunajua kwamba mtu yote akiadhibiwa hafanyi kazi vema. Unajua katika kazi yote hata ya walimu, ni mambo yapi ambayo humfanya mwalimu awe na matokeo mema katika shule yake? Jambo la kwanza sio pesa. Ni yale mandhari, yale surrounding environment. Kama amewekwa kwa njia ambayo akili yake iko na utulivu, mwalimu anaweza fanya kazi vizuri. Na niulize serikali na washikadau wote katika elimu, tuweze kuwashikilia walimu vema, kwa sababu walimu wameshikilia madaktari, wameshikilia watangazaji kama Handia, wameshikilia kila mtu, na wasipopeana msingi bora, basi watoto wetu wataangamia baadaye.
Marais pia. Naam, asante. Mwalimu, maoni yako ni yapi Mwalimu Otuoma kuhusiana na hilo kuhamishwa kwa, nimeona ukiwa unatikisa kichwa kukubaliana na daktari.
Naam, nakubaliana na Daktari Wanjohi, lakini ningependa tu kuongeza ya kwamba sisi kama walimu tunapokwenda kujifundisha kazi hii, kuna zile sera ambazo tunajua kwamba sisi ni watumishi wa umma. Kwa hivyo iwapo wewe ni mtumishi wa umma, unapata ya kwamba uko tayari kutumikia umma sehemu yoyote ya nchi. Wakati nilifuzu kama mwalimu wa shule ya upili, aliyekuwa mgeni wa heshima pale ambaye alikuwa anatutuma sasa kwenda kufundisha, alisema ninawatuma mwende mfundishe mtoto wa nchi ya Kenya, iwe Lamu, iwe Vanga, iwe Mandera. Kwa hivyo hili swala la kusema uhamishaji wa mwalimu unadhuru matokeo yake katika kazi inategemea na mtazamo. Mimi ningependa kusema hivi, pia mwalimu kuishi mahali kwa muda mrefu anaanza kuzoeana na mazingira hayo, na bila shaka anaanza kuwa mtepetevu. Kwa hivyo kile ambacho ningesihi tume ya kuajiri walimu Kuna sera hii ya kuwaajiri walimu na kuwapeleka sehemu tofauti tofauti za nchi, inaitwa delocalization. Utapata ya kwamba mwanafunzi ambaye amefuzu tu kutoka chuo kikuu, huyu ni raia wa mwalimu ambaye ako labda miaka 23, 25, anaweza tumwa sehemu yoyote. Alafu wakati miaka inaendelea kusonga, amefundisha huko miaka 10, 15, utapata wengine kama ni mwanamume huenda alipoenda huko akiwa kijana mdogo amepata mke huko na ametulia huko. Kwa hivyo kama ni kumpa uhamisho, unaweza muhamisha, tuseme kama ni hapa jijini Nairobi, umemtoa Starehe sub county, umempeleka Kibra sub county, kiasi ya kwamba anaweza toka kwake, huenda huyu mwalimu anaishi Umoja, hata ukimtoa hapo hivyo umpeleke Kasarani kidogo, umemtoa pale umempeleka Parklands, lakini ama hata umemtoa pale umemleta hapa Syokimau ambapo ni Machakos, utapata haujaweza kupasua ile familia. Lakini kuna zile ambazo zinakuja utadhani ni adhabu. Mwalimu ametolewa Mombasa, ametumwa Lodwar, na mwalimu huyu amefundisha pale Mombasa kwa muda wa miaka 21. Kidogo hapo lazima wale maafisa waangalie kwa makini, na iwapo tunaenda kuwahamisha walimu tufanye mambo haya pia kwa uso wa ubinadamu, isikuwe tu ya kwamba ni sera ya kwamba unaweza fanya kazi mahali popote. Nimeona kwa mfano maafisa wa serikali haswa polisi. Polisi wengi wakiwa vijana wadogo hutumwa mbali sana, lakini kitu ambacho nimegundua ni kwamba polisi hawa, polisi wa utawala na polisi wa trafiki, Kenya Police, utaona wakati anaendelea kukaribia siku zake za kustaafu, miaka 49, 52, utaona serikali inaanza kumsukuma karibu na kwao, kituo cha kwao nyumbani, kumaanisha wanamsaidia hata utakapostaafu wewe unaenda tu zako nyumbani.
Naam. Tukiangazia suala la vifaa, tunajua kwamba kwenye mtaala wa CBC vifaa hitajika ni vingi kwa mwalimu, kwa mwanafunzi, kwa sababu ni kitu ambacho ni kipya na kinahitaji zaidi kuwepo kwa shughuli za moja kwa moja katika kujenga ule umilisi. Walimu wamewezeshwa vya kutosha katika masuala ya vifaa, kwa sababu wakati wa matokeo wengi hugeuka kulaumu mwalimu, lakini tunapoangalia matayarisho, walimu wamewezeshwa na vifaa vya kutosha, iwe ni vitabu vya mwongozo na pia katika vifaa vingine darasani na pia katika maabara.
Asante sana, ni swala nzuri ambalo umelitoa, na tuseme ya kwamba walimu kote nchini katika shule za kibinafsi na za public wanaumia. Vitabu hawako navyo vya kutosha, vifaa hawana vya kutosha, na kwa hivyo tujue ya kwamba nchi yetu inapaswa kufanya more investment katika mambo ambayo yanahusu elimu, kwa sababu kwa mfano kwa sasa hivi tuchukue walimu ambao wanafunza junior secondary grade la 7 na la 8. Hao walimu wako na matatizo mengi sana, kwa sababu wakati learning areas ziliunganishwa hakukuwa na vitabu vya kutosha. Na tena haya mambo ya kuunganisha learning areas yalipotendeka, ujue walimu walikuwa wameshafanya matayarisho yao, walishakuwa wamefanya scheming of work. Na kwa hivyo sasa unapata hata kama mwalimu alikuwa tayari amesema mimi nitatumia kitabu fulani cha jiografia au sayansi, lakini sayansi imeunganishwa na home science, na yeye pengine hata hana ujuzi wa home science, hana vifaa vya kutosha. Bali na vitabu, pia kuna vitu vingine ambavyo vinahitajika. Kama ukienda kwa science kuna apparatus ambazo ziko zinahitajika katika laboratories, haziko katika shule nyingi hasa za public. Okay, kwa shule za private tumejaribu, lakini pia hazijatosha, kwa sababu kama leo tumekuwa na walimu na wengi wanalia kwamba vifaa vya sayansi bei yake iko juu zaidi. Kwa hivyo mimi ningelisema siwe duty free zinapoletwa katika nchi yetu, na hasa tuweze ku encourage Wakenya wawe wanazitengenezea hapa hapa tu. Tusiwe watu tunatengeneza maengineer lakini tunategemea vitu kutoka nje, tunategemea vitu kutoka China, kutoka mbali. Kwa hivyo hizi vyombo vya kutumika katika hali ya kufunza viko nadra sana katika nchi yetu.
Asante. Mwalimu Otuoma, maoni yako ni yapi?
Maoni yangu ni kwamba kwanza nirekebishe swala ambalo daktari amesema. Sisi walimu wa shule za msingi tunaojulikana kama P1 teacher, hakuna uhalisia wa taaluma pale. Mwalimu wa shule ya msingi amefuzu kufundisha masomo yote katika shule ya msingi.
Iwe ni home science, iwe ni agriculture, iwe ni hesabu, kulingana na yale maandalizi tuliyopewa katika chuo kikuu. Kwa hivyo pale iwapo kuna haya masuala ya rationalization kwamba masomo yameunganishwa, na tofauti tu ni kwamba ni vitabu ndivyo tofauti, lakini wewe kama mwalimu lazima uwe tayari wakati wowote ule ulikuwa umeandaa namna ambavyo utaenda kufundisha muhula huu, serikali ikaja na sera hii, na hatimaye sasa unapata ya kwamba unarudi kuangalia ule mtaala ambao unaitwa curriculum design. Mambo yote yanayofundishwa ndani ya darasa hayatoki kwenye vitabu textbooks, yanatolewa ndani ya curriculum design. Ukishajua curriculum design imekuambia fundisha kipengele hiki na kipengele hiki, sasa utachagua ni kitabu kipi ambacho utatumia kwenda kupata ule ujumbe. Ikifika kwa suala la vifaa na nyenzo za kufundisha pale darasani, mtaala wa umilisi ni mtaala wa ubunifu, yani improvisation. Tusitegemee tu ya kwamba lazima walimu wanafunzi waende wapige chapa, nenda mchore, nenda mnunue. La hasha. Wewe kama mwalimu pale shuleni na darasani, kabla uanze kufikiria ya kwamba hili jambo linastahili kununuliwa, je, umetumiwa mazingira yako ambayo uko ndani? Unaweza kuimprovise baadhi ya vifaa hivi, na jinsi ambavyo Daktari Wanjohi amesema, wacha pia vifaa hivi vitengenezwe na wahandisi wetu hapa. Tukienda katika soko la Gikomba tunaweza nunua vifaa hivi na tuvitumie pale shuleni. Kwa hivyo kile ambacho ninajaribu sana kuepuka katika mdahalo wangu ni swala la kulaumu, eti kwamba serikali haijafanya hii, na serikali inajaribu jinsi inavyoweza, na tunasema ya kwamba tutawasaidia na tutashirikiana na wao, lakini sisi tuna sehemu ya kuchangia. Sisi kama walimu wa pale darasani tusisubiri tu tuseme ya kwamba vitabu havijakuja. Je, kuna hata baadhi ya vitabu vya mtaala uliopita wa 844 na ukivisoma unapata ya kwamba masomo ni yale yale, ujumbe ni ule ule. Sasa wewe kama mwalimu chukua mtaala uweze kusoma na kuelewa mtaala unataka nini. Sasa haitajalisha ni kitabu kipi kimekuja, ni gani unatumia, bora tu unafuata mtaala pale. Ikifika ni nyenzo na vifaa vya kutumia pale darasani, unastahili huwe mbunifu na uanze kutafuta mbinu za kutengeneza vifaa tu pale katika mazingira hayo. Utaona ya kwamba mtaala wa CBC unasonga mbele. Naam.
Nafikiri kitu ambacho labda walimu wengine wangekosa kukubaliana na wewe ni kukosa vitabu vya mwongozo, kwa sababu mwongozo unakupatia nafasi ya kuskim na kuweka plan zako ambazo utakuwa unafanya wanavyoziita wenyewe katika muhula huu wa kwanza, wa pili na watatu.
Aha.
Na pia nafikiri kama alivyotaja daktari, wakati tunachanganya masomo, sababu unapofundishwa masomo yote, sote tulifunzwa masomo yote, lakini tulichagua taaluma kwa sababu hauwezi kuwa mzuri kwenye kila kitu. Wapo asilimia kidogo wenye uwezo wa umilisi wa masomo yote, lakini tunajua kwamba hatuwezi kuwa tutaka walimu wawe na umilisi sawia na watu wenye viwango kama hivyo. Kwa hivyo nafikiri kuna zaidi ya usaidizi ambao unahitajika. Swala lingine ambalo linatuleta hapo daktari na mwalimu ni swala la mafunzo, kwa sababu tunajua kwamba binadamu hawafanani kama vidole vilivyo, na hatuwezi kuwatarajia kwamba waweze kufundisha hisabati, sayansi, jiografia kwa sawa. Watakuwa labda wana vitu ambavyo wanajua zaidi kushinda vingine. Mtaala wa CBC umeleta zaidi mapengo haya ya kuonyesha ule utofauti. Tuliona kumefanywa mafunzo kwa walimu baadhi wakiwa kwenye gredi nafikiri za kwanza hadi ya sita katika masuala ya CBC na wale wa sekondari ya ngazi ya chini. Haya mafunzo yanatosha na walimu ambao wamefanyiwa mafunzo haya waliyaelewa vizuri? Kwa sababu naona wengi bado wakiwa wanalalama kwamba oh, ni tofauti sana, mambo ni magumu, sio kama ilivyokuwa awali.
Asante sana Bi Mwasiwa, na niseme ya kwamba kwanza hatuna walimu wa kutosha. Na hilo jambo ni lazima kila mtu alishike na alishike vema, kwa sababu tusipoliangalia vizuri au tuseme hatutaki kulaumu serikali, basi hakuna yule atakayechukua hatua. Watoto wetu katika junior secondary wanaumia, hasa katika shule za umma. Na ni vyema tuongee, kwa sababu ukiangalia kwa darasa moja wapata kuna wanafunzi 100 na mwalimu ni mmoja. Na ukiangalia pengine kwa shule nzima ambapo pengine kuna darasa kama 5, walimu ni 4 na wanapaswa kuangalia wale wanafunzi wote. Na kama vile mwenzangu amesema, ni vema tuwe kama ni walimu tuwe waangalifu zaidi, tusiingie katika eneo ambalo pengine badala ya kusaidia tutapotosha.
Kwa sababu ukiangalia kama sayansi au hisabati inayofunzwa katika gredi ya 8, mwalimu aliyefunza darasa la 8, niseme ukweli kabisa, yale mafunzo yatamtatiza kama hakuwa amekolea katika yale mambo ya masomo. Na kwa hivyo ningelisema kama vile Working Party ilikuwa imepropose, wale walimu ambao wamehitimu kufunza secondary ndio wanapaswa kufunza kuanzia grade ya 8, tuseme ya 7 iko sawa, lakini grade ya 8 tukisema tu ati kama mwalimu alizoeana wale watoto ataendelea kufunza grade ya 8, hapo tunakosea. Na ningelitaka kila mmoja wetu aingie katika the curriculum designs, aone tunahitaji mwalimu ambaye anaelewa kwa kinaga ubaga kile ambacho atafunza. Na tukiingia katika haya mambo ya walimu ambao wamefunzika ili kuweza kutekeleza mafunzo ya mtaala wa CBC, ni kweli serikali imejaribu, mashirika yamejaribu, hata sisi kama wiki hii tunaendelea tu kufunza, tunaita retooling.
Wadau.
Na tuseme Semastia wanafanya kazi mzuri sana kwa sababu wametuma walimu nchini kote kufunza. Lakini hayo hayatoshi kwa sababu hata ukienda darasani wapata kuna walimu wa gari pia wanaendelea kutumia ile mbinu ya 844. Hawajajua exactly tofauti ya 844 na CBC. Na mimi naweza sema ya kwamba ingawa tumesema tumewafunza asilimia 30 kwa mia, 70 kwa mia tunahitaji kutia bidii hasa wakati huu wa likizo fupi
Naam, asante. Mwalimu, kwa kumalizia kwa dakika moja kwa sababu ya muda.
Naam, ninakubaliana na daktari ya kwamba haya mafundisho lazima yaendelee, warsha za mara kwa mara. Manake mtaala wa umilisi si mtaala ambapo mwalimu ndiye anapeana ujumbe. Hiyo ni hisia potovu kabisa, ni dhana potovu. Utaala wa umilisi, mwalimu si mwalimu, ni mwelekezi. Shughuli zangu pale darasani ni kuhakikisha ya kwamba wanafunzi wanasoma. Kwa hivyo unapata ya kwamba lazima tuendelee na kufanya hizi warsha za kuweza kuelimishana, kufanya utafiti kwa pamoja. Alafu utapata ya kwamba masomo yetu pale darasani yatakuwa mazuri. Na pia kwa kumalizia, ningependa kuwasihi walimu wenzangu wawe na mtazamo mzuri kuhusu mtaala wa umilisi. Manake treni hii iliondoka kwenye stesheni kitambo sana. Kwa hivyo kuanza kusengera nyuma na kusema oh, haiwezekani turudi, haturudi 844 sisi. Na lazima tushirikiane kinaga ubaga kuhakikisha ya kwamba masomo haya yanatendeka vizuri, kwamba tunafanya utafiti, tunaendelea kuenda workshops na retooling exercises ili tuweze kupata huu umilisi wa kufundisha pale darasani.
Unaohitajika. Asante sana mtazamaji, tutakuwa tunatamatishia hapo kipindi kwa leo, ila niwashukuru kwanza wageni wangu kwa mchango wao mkubwa na kwa kufika studioni katika kuhusika kwenye mazungumzo haya. Nimshukuru Daktari Paul Wanjohi ambaye ni mweka hazina katika chama cha APET na vilevile ni mchanganuzi wa masuala ya siasa. Asante sana kwa samahani ya elimu.
ya elimu.
Asante sana kwa kufika.
Karibu sana.
Nafikiri akili imeanza kufika nyumbani. Na nimshukuru pia Mwalimu Munyengo Otoma ambaye ni mkurugenzi wa shule ya Emmanuel School na pia ni mchanganuzi wa masuala ya elimu na ni mwalimu. Asante sana kwa kuja na kwa mchango wako.
Asante kwa mwaliko wako.
Naam, asante sana mtazamaji, natamatishia hapo kwa leo ndani ya jukwaa la KTN leo, ila nitakuwa naungana nawe hapo baadaye ndani ya muda usiokuwa mrefu katika taarifa za KTN leo kwa kujuza yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari. Hivyo nakusihi usibanduke ulipo, uendelee kusalia nami ndani ya KTN News. Nakutakia jioni njema.